Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge Dr. Tulia Ackson, Mbunge, Spika wa Bunge la Tanzania na viongozi wengine wote ambao mko hapa leo katika safari hii ya kumsindikiza mwenzetu Dr. Faustine Engelbert Ndugulile. Ufuatao ni wasifu wa marehemu. Kuzaliwa. Marehemu Dr. Faustine Engelbert Ndugulile alizaliwa mnamo tarehe 31 Machi 1969 katika wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara, akiwa ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya marehemu Gabriel Sengo Ndugulile na mama Martha Wingia Kimaro. Elimu ya msingi mwaka 1982. Marehemu alihitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi Ufukoni jijini Dar es Salaam. Kidato cha kwanza hadi cha nne mwaka 1987. Marehemu alihitimu kidato cha nne kwa maana ya O-level katika shule ya Prince Edward nchini Zimbabwe. Kidato cha tano na cha sita mwaka 1989. Marehemu alihitimu kidato cha sita kwa maana ya A-level katika shule ya sekondari Tambaza jijini Dar es Salaam. Mafunzo ya JKT mwaka 1989 hadi 1990. Marehemu alipata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT katika kambi ya Ruvu. Elimu ya juu mwaka 1997 marehemu alihitimu na kutunukiwa shahada ya kwanza ya udaktari, Degree of Doctor of Medicine ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2001 marehemu alihitimu na kutunukiwa shahada ya umahiri wa udaktari katika fani ya maabara na kinga ya mwili, Degree of Master of Medicine in Microbiology and Immunology ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2010 marehemu alihitimu na kutunukiwa shahada ya umahiri wa afya ya jamii, Master of Public Health ya Chuo Kikuu cha Western Cape nchini Afrika ya Kusini. Na mwaka 2022 marehemu alijiendeleza ya kwanza ya sheria LLB katika Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam. Marehemu pia alijiendeleza kitaaluma katika fani mbalimbali na kutunukiwa tuzo zifuatazo. Mwaka 2023 marehemu alihitimu na kutunukiwa cheti cha uongozi katika ubunifu wa masuala ya afya barani Afrika katika chuo cha serikali cha John F. Kennedy katika chuo kikuu cha Harvard, Cape Town, Afrika ya Kusini. Enhancing Leadership Innovation for Africa Health Sector Program, John F. Kennedy School of Government at Harvard University, Cape Town, South Africa. Mwaka 2009 marehemu alihitimu na kutunukiwa cheti cha ufuatiliaji na tathmini ya masuala ya ukimwi, Certificate of Monitoring and Evaluation of HIV AIDS Program nchini Afrika ya Kusini. Mwaka 2006 marehemu alihitimu na kutunukiwa stashahada ya usimamizi wa mfumo wa afya, Diploma in Health Systems Management katika chuo cha Galilea nchini Israel. Mwaka 2005 marehemu alihitimu na kutunukiwa cheti cha ufundishaji wa huduma za Afya katika Chuo cha Afya cha Harvard nchini Marekani. Marehemu alikuwa mtaalamu mbobezi katika masuala ya afya ya jamii aliyechangia katika mageuzi makubwa katika maendeleo ya sekta ya afya nchini na nje ya Tanzania. Ajira. Mwaka 2004 hadi mwaka 2006 marehemu aliajiriwa kwa mara ya kwanza kama mkurugenzi msaidizi wa huduma za uchunguzi katika iliyokuwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Aidha, alipandishwa kuwa meneja mwanzilishi wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Mwaka 2007 hadi 2010 marehemu aliajiriwa kama mshauri mkazi wa masuala ya afya katika mwaka 2010 hadi umauti ulipomfika, marehemu alikuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni. Mwezi Oktoba 2017 hadi Mei 2020 marehemu alikuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Na mwezi Desemba mwaka 2020 hadi 2021 marehemu alikuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Nyadhifa za kibunge. Akiwa mbunge, marehemu aliwahi kushika nyadhifa zifuatazo. Mwaka 2023 hadi mauti yalipomfika, alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi. Mwaka 2017 alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi. Mwaka 2010 hadi 2013 alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya huduma za jamii. Utumishi wa kimataifa. Mwaka 2007 hadi 2010 alikuwa mshauri mkazi katika kituo cha kupambana na kuzuia magonjwa nchini Afrika ya Kusini. Mwaka 2015 hadi 2018 alikuwa mwakilishi wa Bunge la Tanzania katika Bunge la Afrika, Pan African Parliament. Mwaka 2015 hadi 2017 alikuwa mwenyekiti wa kundi la ushauri wa masuala ya afya ya kina mama, watoto, HIV AIDS katika Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Mwaka 2023 hadi mauti yalipomfika, alikuwa makamu mwenyekiti wa kundi la ushauri la masuala ya afya katika Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Oktoba 27, 2024 alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya WHO kanda ya Afrika, nafasi ambayo alikuwa aianze kuitumikia mwezi Februari 2025. Familia. Marehemu alifunga ndoa na Dr. Magdalena Limo mnamo tarehe 11 Septemba 1999 na kubarikiwa kupata watoto wawili, Martha na Melvin. Marehemu ameacha mjane na watoto wawili. Maisha ya Kikristo. Marehemu alikuwa muumini katika kanisa la Katoliki na amekuwa akishiriki katika jumuiya mbalimbali za Kikristo ikiwa ni pamoja na jumuiya ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola ambayo amekuwa mwanajumuiya hadi mauti yalipomfika. Kuugua na kifo. Dr. Faustine Ndugulile alifariki dunia mnamo tarehe 27 Novemba 2024 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Apollo nchini India. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Wote tuseme amin.